So guys, how are you? Guys, saseni. So, you guys, you remember tunasemanga tu Iraq, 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 Oman. Oman ni ile tu yenye si ile mbaya, iko tu juujuu. Lakini when it comes kwa Iraq, watu wangu, fikiria, utapata wengine wanaenda Afghanistan. Unapata wengine wanaenda sijui ti huko, sijui ti inaitwanga wapi? Ni Nepal ama inaitwanga aje? Huko yani penye kunaungana sasa na mavita. You remember kitambo utapata ati mtu msichana amepelekwa Afghanistan. Unaenda kufanya nini huko? Iraq, unaenda kufanya nini huko? Iraq yenyewe tu, jina tu yenyewe inaogopesha. Iraq yenyewe tu, baby girl, ukisikia tu jina unadhani tu yani ni bomu iko kwa mlango. Hmm? I remember rafiki yangu alikuwa ananiambia, Miriam, kila saa angenipigia, "Milly, save hii video, wamenichapa ikuwe evidence." Huyu alikuwa na ile courage, like she was so courageous, unaona. Angechapwa angekimbilia kwa choo kidogo kidogo, amerecord, anatumana. Yani I used to, yani times zingine angekutumia tu message tu mingi mpaka unashindwa sasa utafly aje umsaidie. Alafu alikuwa akiniambianga the moment unaingia unapigia ofisi hawakusaidi, like totally hawakusaidi, and the moment unatoka kwa ofisi ya agent unapelekwa kwa mdosi, mambo yako na agent iliishia hapo, ni kama wamekubuy. Unaona, ni kama wamekubuy. Alafu hapo ndo alikuwa akiambiwanga ya kwamba, oh, kama unataka kwenda nyumbani tupe hii pesa, unaona, sisi tulikusha kubuy, sasa sisi ndo tunaamua, like wanamtesa. Alafu the bad thing ni mvulana mwenyewe anafanya na yeye kazi anakuchapa, na ukaenda complain kwa boss, boss anakuambia si umefanya makosa, lazima wakuchape. And she was like, she used to be beaten like every day, every day ni damu, every day ni damu, every day ni damu. Like now this is story of our girl Nene, may you rest in peace. Can you imagine waache tu mwili for 25 days ndio alete report? Unaona, hata kama ndio tunajua maybe familia ilipata ripoti, maybe hawakupata ripoti kama leo ama kesho. Unaona, waliikalisha, ni kama wanaikalisha, wanasema, "What are we gonna do with the body?" Wafiche evidence, alafu wakuletee mwili. And government ya Iraq, sidhani hata kama sisi wenyewe hatuna embassy Iraq, government ya Iraq ndio itaingilia eti inasaidia mtu. Because I remember rafiki yangu alikuwa ananiambia, "Milly, hata government unaililia, hakuna kitu wanafanya, hakuna, like totally hakuna." Alafu na expect eti uko safe Iraq. The moment unasikia tu the word Iraq, unashindwa sasa hii country surely. At least hata Saudi. Saudi ni at least kwa sababu unaona yani ni country yenye ni kubwa, alafu ni country yenye iko partnership with other countries whereby ndio tunajua ni Waarabu and they do sometimes practice nini hiyo slavery kwa people, but wako na kale kautu kidogo, wanaogopanga kidogo, unaona. Alafu pia government yao ni ile yenye itafuatilia. Sasa Iraq itafuatilia aje? Hmm? Jina yenyewe inakaa tu ni bomu. Country yenyewe inakaa tu yani inaenda, yani country yenyewe hata haiendeleangi mbele. Yenye mtu tu ukisikia tunaenda airport na wewe ni from Iraq, watakupeleka hivyo, watakupeleka hivyo, wanajua tu wewe una bomb. So if you're a girl there and you wanna go to nini Iraq, acha ndio mambo ya Iraq. Tafuta tu country ingine. Because na utapata agent anakuambia, "Oh, Iraq ni bure kwa sababu Iraq ni haraka." But hawajui the moment unafika kwa ile agent ya kule ni hivyo. Ni hivyo, totally ni hivyo. Yani wamekubuy because nilikuwa naonanga Miriam inamwambia, sasa wamekubuy aje, ukitaka kurudi nyumbani ni aje? Anasema ati yeye na ofisi washamalizana, because ukipigia ofisi wanakuambia yeye na wewe walishamalizana. Wewe una deal na mdosi, unaona, and you will be like, sasa kama uko na shida una complain kwa ofisi na wakusaidii, hmm? Government ya Iraq itakusaidia? So baby girl, just be careful. And I'm so sorry for our girl, watu wangu. And being in Iraq, achana tuna Iraq ni kama Afghanistan. Unapata mtu anaenda Afghanistan ukadama. Na unajua most of our manini wana our maagent wana sweet talkingi hawa wasichana wadogo, yani wasichana wenye wamekaa ushago sana, wenye hawajashanuka. Ama utapata tu mtu, unapata tu mtu anakuambia eti huyu ni wa Saudi. Yaani unaendanga tu airport ujuangi kama unaenda wapi, wanakuambia, "Ah, unaenda Saudi." Ukifika airport unaonyeshanga tiketi yako, wewe unaingia Iraq. Like kitambo ndio walikuwa wanafanyanga hivyo kitambo. Wanakuambia tu unaenda country fulani, lakini unajipata umeingia country yenye hata huko unajua, unaona. Is like maybe hujui kusoma, Maybe hau understand. Saa zingine sijui ni mashetani tu ndio ama ajenda wanatuingizanga tu mashetani. So kama uko huko, just be careful. Iraq, achana tu nayo. Bado basi tukae tu Kenya. Ndio tunajua kuna pesa, ndio kuna wengine maybe watasema, "Oh, Iraq ni mzuri," but jina tu Iraq, can you imagine the word Iraq? Inakaa tu ni desert.